Hamjambo na karibuni. Leo tutajifundisha kuhusu malipo. Je, unafikiri malipo ni nini? Niandike katika sehemu ya maoni. Haya, malipo ni ada inayotumika kugharimia shughuli mbalimbali au huduma fulani. Tutatazama malipo tofauti tofauti. Tazama karo. Karo ni malipo inayotolewa shuleni na mwanafunzi au mzazi wa mwanafunzi. Tukiendelea, kiingilio ni malipo ya kuingia mahali, mfano ukumbi wa sinema. Tukiendelea mbele, tazama urithi ni mali yaachwayo na hayati na kupewa mtu fulani. Haya, kiinua mgongo ni malipo kwa ajili ya kustaafu. Ndio tunapoendelea, tazama riba. Riba ni faida inayotozwa kwenye mkopo. Tazama dhamana. Ni malipo kwa mshukiwa ili aachiliwe huku kesi ikiendelea. Tukiendelea, faini. Faini ni malipo ya kulipia uhalifu mahakamani. Tazama arubuni. Arubuni ni malipo ya kwanza yanayolipwa ili kukifunga kitu kisinunuliwe na mtu mwingine. Kodi au pango ni malipo ya nyumba anayolipa mpangaji kila mwezi. Tazama hongo, mlungula au chai. Ni malipo haramu anayolipwa mtu ili afanyiwe mapendeleo fulani. Mshahara ni malipo ya kila mwisho wa mwezi kwa kazi iliyofanywa. Tazama mtaji ni pesa ya kuanzisha biashara, na ruzuku ni malipo yatolewayo na serikali kwa idara mbalimbali kugharamia mahitaji. Tukiendelea, masurufu. Masurufu ni pesa ya matumizi ya kila siku. Tukiendelea mbele, tazama ushuru au kodi ya mapato. Hii ni malipo kwa serikali kulingana na mapato ya mtu. Tukiendelea, fidia. Fidia ni malipo kwa ajili ya hasara au uharibifu fulani. Tunapotamatisha, tazama deni. Deni ni madai ya kitu kilichokopwa kwa makubaliano ya kukirejesha baadaye. Haya, kama umeelewa kila kitu, ningependa uniandikie hapo chini malipo gani unatozwa au unalipa mwisho wa mwezi. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.